Na coin, osali no eloko te.
Kodi ya 255. Mamto.
Yeah, ayo Ink.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka THOBIAS and Girls Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working a blessing. E bana, inakuwa poa zaidi. Bana, kuna usemi unasema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kazuia destiny ya mtu kama Mungu ashaamua bana, vitu hivi hapo vimfuate, au sio bana? Katika On Point ya Matiya TV katika kodi ya 255 tupige story tukielekea pale WCB for life, nazungumzia pale kwa Simba mwenyewe Dangote, Diamond Platnumz pamoja na crew yake nzima ambayo inakamilisha Wasafi. Sasa tunaelewa kwamba kuna janga hili hapa la corona ambalo bado lina roll katika nchi nyingi mbalimbali nchini, kwamba janga hili hapa la corona bado lina roll katika nchi nyingi duniani, lakini bado lizuii watu kuendelea kufanya matamasha, japokuwa sasa hivi hatukutani, lakini matamasha design kama yanaendelea vile vile according kwamba kuna time fulani hivi walipanga kwamba tamasha leo lita take place, basi imekuwa inaendelea. Hii hapa story inakuja kutoka all the way from Kampala. Unaelewa kwamba Uganda pia wana tuzo zao kubwa kabisa ambazo yani msanii wa Uganda akiingia kwenye hapo chart au akiingia katika hizo tuzo basi anajiona pia naye kashakuwa mkubwa. Bana, katika tuzo kubwa za mziki nchini Uganda ambazo zinakwenda kwa jina la HIPIPO Music Award Hall of Fame zimefanyika siku ya jana huko Kampala na kushuhudia wasanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, nikiwa na mwana Diamond Platnumz pamoja na Mbosso kilisha vyema Tanzania kwa kuondoka na jumla ya tuzo tatu, au sio bana? Katika tuzo hizo ambazo mwaka huu zimefanyika bila sherehe kutokana na janga hili hapa la corona, Diamond Platnumz ameondoka na tuzo mbili ambazo ni wimbo bora wa Afrika Mashariki unaokwenda kwa jina la The One na msanii bora wa Tanzania, huku Mbosso Mshedede mwenyewe akishinda tuzo ya Africa Fans Favorite Fresh Talent, ikiwa na maana kwamba msanii mpya kipenzi cha mashabiki barani Afrika. Design kama Mbosso anaeleweka sana pande fulani hivi za East Africa, tukimzungumzia Uganda pamoja na Kenya, Mbosso anakubalika kinoma noma. Achana na masuala ya Afrika Mashariki na sehemu zingine kati pamoja na Afrika nzima, wanamuelewa sana Mbosso kutokana na uimbaji wake ambao anautumia katika ngoma zake, au sio? E bana, hii hapa ni moja ya story ambazo tumepiga nayo katika kodi ya 255. Nazungumzia hapa hapa Tanzania, japokuwa kitu kili hapa ni kule Kampala, lakini kodi ya 255 tunaipiga story kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wamewakilisha vyema. Yes, wanaita Mr. Burudani, Unique Sound, Unique Vogue, walipotua ndo tunaluka THOBI, Mganga Navigator Inc, somebody wonder me in and out. I stress them cause I'm walking a blessing. E bana, inakuwa poa zaidi. Fanya hivi kupita kule Instagram pamoja na Facebook pote, ukiandika Matiya TZ inakuwa kizazi sana. Usisahau pia kuwa mwanafamilia wa kweli wa Matiya TV kwa kusubscribe account yetu, then tutafurahi. Tunafanyaje sasa, au sio? Bana, endelea kubaki na sisi for more entertainment story.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.